Support in terms of
Wakazi wenye ghadhabu wanaoishi katika eneo la Manyanja katika wadi ya Savana, eneo bunge la Embakasi Mashariki hapa Nairobi, wamevamia mjengo ambao unadaiwa unaendelea kujengwa kwenye ardhi iliyonyakuliwa. Wakazi hao walibomoa mjengo huo na kuapa kuwa hawatakubali ujenzi huo kuendelea licha ya serikali ya kaunti ya Nairobi kutoa ilani mbili kwa mwekezaji huyo kubomoa mjengo huo, huku polisi wakitumia vitoza machozi kudhibiti hali. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Eneo hili lililoko mkabala na kanisa la JTM kwenye barabara ya Manyanja, wadi ya Savana, eneo bunge la Embakasi Mashariki, liligeuzwa uwanja wa makabiliano na purukushani baada ya wakazi wa eneo hilo kuvamia mjengo huu unaodaiwa kujengwa na mwanasiasa maarufu anayedaiwa kunyakua upande mmoja wa barabara hiyo, hivyo kusababisha msongamano wa magari na ajali. Watu wawili wakiwa wamefariki majuzi baada ya kugongwa na magari eneo hilo.
Na hii ni barabara na tunasikia wenye wamejenga ni watu wakubwa sana. Tena kuna mama alikufa juzi, alikufa hapa. Sasa sisi tunauliza tupewe haki yetu,
Maana watu wanakufa, hata watoto wanagongwa hapa. Sasa hiyo kitendo tumekataa, na hii ni barabara tumekataa.
Wakazi hao wenye jazba wakibomoa ua huu uliokuwa umezunguka mjengo huo kabla ya kuvunja milango na baadaye kuteketeza mjengo huo.
na hii barabara ndio tunatumia sisi wote na ndio inatusaidia. Tunauliza serikali itusaidie.
Baadhi ya waandamanaji wakitumia fursa hiyo kuvuna wasikopanda na kutoa chochote walichopata.
The demonstration you are seeing here, it is not pertaining government either or opposition. Demonstration hapa ni kuonyesha ya kwamba wenye wamejenga hapa wanajaribu kutuletea misfortunes and accident yenye hatuwezi kubali ifanyike.
Polisi walipofika iliwabidi kutumia vitoza machozi kuzuia hali licha ya kuwa mjengo wote ulikuwa umeteketea.
They cannot squeeze us by building their shops and whatever here.
Kaunti ya Nairobi ilikuwa imemwandikia mwekezaji huyo barua hizi mbili, mojawapo ikiwa tarehe 18 mwezi Machi na nyingine ikiwa tarehe 6 Aprili, kumtaka mwekezaji huyo kubomoa mjengo huo kwa msingi kuwa ulikuwa ukijengwa kwenye ardhi ya umma ambayo ni barabara na kutofuata kanuni za kaunti.
Mtu hawezi toka nje akuja jenga katikati ya barabara. Tunaomba vibanda zibomolewe na hatutaki tena kuwaomba, tafadhali zibomolewe.
Naibu afisa mkuu wa polisi wa Kayole Jackson Sang akiwataka wakazi wa eneo hilo kutochukua sheria mikononi mwao na kufuata mchakato wa kufanikisha ubomozi wa mjengo huo.
Mimi sina nguvu ya kusema itolewe. Ni nyinyi muende mfuate mkondo wa sheria, mupate document ambayo inasema watolewe, watatolewa. So mumesikika, sauti yenu imesikika.
Viongozi wa eneo hilo walizuru eneo hilo majuma kadhaa yaliyopita na kuitaka serikali kuingilia kati ili kumzuia mwekezaji huyo kunyakua kipande hicho cha barabara. Wakazi wa eneo hili kwa ghadhabu wameingilia mjengo huo na kuubomoa na kuapa hawatakubali mjengo huo kuendelea. Willy Lusige, KTN News, mzunguko wa Manyanja, Donholm.